Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.
Leo nimepokea hili swali ambalo pia nalisogeza karibu na nyie. Eti 2024 Alikiba pamoja na Diamondplatnumz, nani ambaye unatabiri kwenda kutisha zaidi mwaka huu? Nani atafanya balaa zaidi mwaka huu? Sasa baada ya kuweza kulipokea hili swali, mimi sikuhitaji kujibu kawaida, ili ni lazimu niwapeleke kwenye vitu ambavyo Alikiba na Diamond wamevifanya 2023, nawe pia kwa kutulia hapo ulipo uweze kuvifahamu, hata kama kufanikiwa kuweza kuvifahamu. Nilichoamua kukifanya ili kutazama kwanza ni nani aliyetisha kati ya mfalme kutokea pale Kings Music pamoja na CEO Simba la Masimba Dangote kutokea pale WCB, ili ni lazimu kwenda kwenye akaunti zao ama platform zao kubwa na kuangalia ni nini kilichofanyika, nani aliyefanya vizuri zaidi, lakini ni kitu gani ambacho kilimfanya mtu fulani afanye vizuri kuliko mwingine. Na miongoni mwa platform ambazo mara nyingi tunazitumia kwenye social media huwaga ni mtandao wa YouTube, lakini pia Boomplay na mitandao mingine kama Audiomack, iTunes, lakini pia social media zao zinakuwaga active kiasi gani kama Instagram, Twitter vile vile na sehemu zingine. Wale ambao wamejaliwa kuweza kuwa na application tunachungulia pia kule website, tunaangalia how active hizo website zinakuwa. Sasa mimi kwa sasa natamani tu niwapeleke, wakati tunamwangalia Diamond pamoja na Alikiba, niwapeleke kwenye mtandao wa kijamii ule wa YouTube kuangalia nyimbo zao zilizofanya recent, yani ambazo zina mwaka mmoja ama miezi, ambazo zimetazamwa zaidi, zina jumla ya wafuasi kiasi gani. Ndio ambacho nilikifanya, na nilichoamua kufanya kwanza ni kwanza na Alikiba kwa kuscroll, yaani kutafuta nyimbo ambazo zina mwaka mmoja tu kwenye zile most viewed videos ama most viewed audios kwenye platform yake. Sasa kwa upande wa Alikiba, video ambayo ina watazamaji wengi ni video ambayo alitoa mwaka 2023 na tayari video hii imetimiza umri wa miezi 5. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii nadhani mtakuwa mnafahamu, na ni wimbo ambao aliutunga maalum kwa ajili ya timu ya Msimbazi, yaani timu ya Simba. Wale ambao wanafahamu ule wimbo ulikuwa unaenda kwa jina la Mnyama. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zilienda viral sana. Of course, mpaka nasikia upande wa pili pia walikuwa wanaikubali. Kwa mfano, huu wimbo ulikuwa na jumla ya watazamaji patao 3,100,000. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo umefanya vizuri Alikiba Mnyama 3,100,000, na ulikuwa na comment 7,900 ukiwa na likes zaidi ya 50,000. Noma. Wimbo wa pili ambao ulifanya vizuri ulikuwa ni wimbo ambao alishirikiana na Tommy Flavour ambao ulikuwa unaenda kwa jina la Huku. Hii ilikuwa ni official lyrics video ambayo ilitandika jumla ya watazamaji wapatao 2,700,000. So ni moja kati ya viashiria kwamba mwaka wake ulienda vizuri kwa design kama hiyo. Baadaye nikakutana pia na ule ambao alimshirikisha Black Diamond ambao unaenda kwa jina la Niteke official music video ambao ulitandika watazamaji 1,200,000 na kumfanya pia Alikiba aweze kukaa kwenye hiyo historia ambayo alifanikiwa kuiandika. That is what it is. Sasa umeona wimbo ambao umefanya vizuri una 3,100,000. Imenilazimu pia niende kwa Chibu Dangote ambaye anafahamika kwa jina la Diamondplatnumz kwenye akaunti yake pia mtandao wa YouTube vile vile. Ikabidi niweze kuscroll sana kutazama kwenye ile orodha ya nyimbo ambazo zimetoka na nyimbo zenye idadi kubwa ya watazamaji. Je, tuna wimbo ambao ni wa mwaka jana? Sasa kwa upande wa Diamondplatnumz pia nilikuwa nafanya kazi hiyo hiyo, kuscroll kuanzia mwanzo mpaka sehemu ambayo nitakutana na wimbo ambao una views wengi zaidi. Diamondplatnumz, wimbo ambao una views wengi ambao ni wa kwake peke yake, yani hajashirikiana na mtu yoyote. Natazama zile za kwake yeye kama yeye. Ni wimbo ambao unaenda kwa jina la Yatapita official music video. Huu wimbo una jumla watazamaji wapatao milioni 44.
Na huu unamfanya awe mwanamuziki ambaye amefanikiwa kuwa na moja kati ya nyimbo ambazo zimetazamwa sana kwa mwaka jana 2023. Lakini pia nilikuwa nikiscroll taratibu kuhakikisha kwamba naipata pia video nyingine ambayo imefanikiwa kuweza kuwa na idadi kubwa pia ya watazamaji. Kwa mwaka jana video ambayo pia ilifanikiwa kuweza kuwa na watazamaji ni ya kwake, lakini alimshirikisha Zuchu ambayo ilikuwa na jumla ya watazamaji milioni 32. Video inaenda kwa jina la Mtasubiri, moja kati ya ngoma nzuri sana zilizohiti mwaka 2023. Nadhani kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri mtakuwa mlipata the good time ya kuweza kusikiliza kile ambacho kilifanyika. Wakati nina scroll kwa Alikiba niliwasomea ngoma tatu. So kwa Diamondplatnumz pia nitasoma ngoma tatu tu, then nitaishia hapo. Nyingine ni collaboration ambayo Diamond anaimiliki akamshirikisha Koffi Olomide. Ngoma ilikuwa inaenda kwa jina la Achi, A C H I I, Achi. Na hii ngoma ilikuwa na jumla ya watazamaji wapatao milioni 22 ikiwa na miezi 4. You can see. Sasa tukisema tunatumia takwimu za mtandao wa YouTube, huenda zisitupe kile tunachokihitaji sana, ila wewe huenda ukatupa kile ambacho tunakihitaji sehemu ya comment section. Kati ya Alikiba na Diamondplatnumz ni nani ambaye unatabiri ya kwamba mwaka 2024 ni mwaka wake wa kutoboa zaidi? Kama alivyoimba Dayo, ni mwaka wa kuforce mpaka mtu anatoboa. Nani ambaye unahisi atatisha zaidi? Sasa kwa kutumia mtandao wa YouTube, hapa Simba la Masimba Dangote atabeba ushindi ambao huenda we huhitaji, kwa sababu video ya Diamond yenye watazamaji wachache kwenye zile ambazo ni top 3 ina milioni 22. Alafu video ya Alikiba ambayo ina watazamaji wengi sana kuliko zote ina milioni 3. So unaweza kuona kwamba kuna utofauti mkubwa sana. Video ya Diamondplatnumz ambayo ina watazamaji wengi zaidi, kama ambavyo nilikuwa nawaambia, wengi zaidi, ina milioni 44. Yaani Diamond amemzidi Alikiba kwenye zile video zenye watazamaji wengi zaidi ya milioni 40. Alikiba akiwa na milioni 3.1, Diamond ana milioni 44 kwenye video moja. Halafu ukija kwenye video ya mwisho ya Alikiba ambayo ina 1.2 million, ya Diamondplatnumz ina milioni 22. Kwa hiyo video ya mwisho kwenye zile zenye watazamaji wengi kwenye zile top 3 ya Diamondplatnumz inaichapa ya Alikiba kwa zaidi ya milioni 20 na laki 8. Unaweza kuona huo tofauti ambao wanao. Lakini mtandao wa YouTube sio kesi sana, unajua sometimes. Yaani unaweza ukafanya vizuri sana YouTube, lakini mtaani usi umefanya sana kihivo. Mimi nahitaji kusikia kutoka kwako. Je, kati ya Diamond pamoja na Alikiba, nani unamtupia karata yako ya kwamba mwaka 2024 atatisha sana baina yao? Vipi kwa upande wako, ni kwa sababu gani unaitupa hiyo karata kwa huyu ambaye wewe unaamini ya kwamba atatisha zaidi? Kama ni Alikiba, kwa nini Alikiba atatisha zaidi? Mfalme kutokea Kings Music, kwa nini atatisha zaidi? Lakini pia kama ni Diamondplatnumz, kwa nini Simba la Masimba Dangote atatisha zaidi kutokea Usafini? Kwa nini? Mimi naitwa Has_billion, nasubiri kusoma kile ambacho utakuwa umekiandika. Usisite, tiririka ndugu yangu, kuonesha ni kwa namna gani ambavyo unajivunia kumshabikia huyu ambaye wewe umempa airtime. Tukutane kwenye another video next time. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.